Kwamba wanaopendana vyema kuingia ndoani, ndoa kuvumiliana, alo kamili hakuna.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ni matumaini yangu tupo pamoja na sasa umeketi nasi kwa ajili ya kuweza kusikiliza kipindi hiki. Ni kuombe tu mtazamaji, subscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online, lakini pia usiache kupitia mitandao yetu ya Facebook Al Fatah TV Online, Instagram Al Fatah TV Online, bila kusahau mtandao wa TikTok Al Fatah TV Online. Wewe ni mwanafamilia, na kama hujakuwa mwanafamilia fanya hivyo ili upate mambo mengi mazuri na vipindi mbalimbali kutoka hapa Al Fatah TV Online. Ninayekukaribisha mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo tena tupo na ndugu yangu Mbaruk Musa, Mbaruk mtoto wa Musa kutokea kule kambini Kichokocho kisiwani Pemba. Yeye ndio mughani wetu leo, na hii ni fursa hasa tumetoa nafasi hii kwa kisiwa cha Pemba, washairi mbalimbali kuweza kutuma tungo zao kwetu, lakini pia na tuna kijana anatokea huko huko katika kisiwa cha Marashi ya Karafuu, tunaye hapa studio anazisoma hizi tungo ambazo umezitunga.
Naam.
Alhamdulillah. Kwa hiyo na wewe mtazamaji, kupitia namba yetu ambayo unaiona hapo, unaweza kutuma mashairi yako, lakini kama unataka kuja kughani hapa studio, karibu sana.
Inshallah.
Kike kiume, tunakaribisha watu wote waje hapa, na kila mwenye taaluma yake yenye kutoa faida katika jamii tunamkaribisha. Al Fatah TV Online ni chombo chenu wakati wowote, milango iko wazi kwa wataalamu na watu mbalimbali kuja kutoa elimu hapa. Leo bado tupo Pemba, tunaye Baba Sara.
Naam.
Tuko mkoani.
Baba Sara. Naam.
Baba Sara anakuja na habari nzito, zirejesheni bakora.
Zirejesheni.
Bakora. Shairi lake jina lake linasema zirejesheni bakora. Enyi wenye mamlaka za kuongoza elimu, wizara inayohusika, wema ni chombo adhimu, pindipo zikiwafika zipokeeni salamu, zirejesheni bakora ili wenetu wasome.
Naam. Wasome.
Na huyu ni mwalimu pia.
Naam, ni mwalimu pia.
Naam, kulikoni? Hebu tuingie baadaye tutazungumza.
Inshallah. Enyi wenye mamlaka za kuongoza elimu, wizara inohusika, wema ni chombo adhimu, pindipo zikiwafika, zipokeeni salamu, zirejesheni bakora, ili wenetu wasome.
Tayib.
Zitafuteni busara kokote kule ziliko, ziwe halali bakora, muviruhusu viboko. Hili jambo ni aula, huku tuelekeako, zirejesheni bakora, ili wenetu wasome.
Ya salam.
Adabu za siku hizi hizi mulizoziweka, si rafiki kwa malezi yale tunayoyataka, zawafanya wanafunzi wazidi kuharibika, zirejesheni bakora ili wenetu wasome. Yarejesheni malezi ya kule tulikotoka, yale ya enzi na enzi bado yanahitajika.
Tukinusuru kizazi kisije kumalizika, zirejesheni bakora ili wenetu wasome.
Ya salam.
Watoto wa siku hizi hasa wa Kiafrika, hawa wa utandawazi kasi walioishika, wallahi hatuwawezi bila ya kuwatandika. Zirejesheni bakora ili wenetu wasome. Ili kwetu janga zito, wakubwa tusikieni, wanafunzi changamoto hakukaliki shuleni, imesheheni mikato mibaya ya Firauni. Zirejesheni bakora ili wenetu wasome. Wanafunzi wanatisha, mengine hayasemeki, moto waliouwasha kwa faya hauzimiki, utasema utakesha, nasaha ziwashiki. Zirejesheni bakora ili wenetu wasome. Si lengo letu kupinga haki za kibinadamu, lakini tungejipanga tukauokoa umma. Vijana bado wachanga wahitaji taaluma, zirejesheni bakora ili wenetu wasome.
Tayib.
Walimu nao ni waja, tulizingatie hili. Watoto wana viroja vya Habili na Kabili, ukimsemeza moja ajibu 12. Zirejesheni bakora ili wenetu wasome. Tungo naitamatisha, naweka chini kalamu, kwenu nalipeperusha shairi munifahamu, ujumbe na ufikisha kwa utii na nidhamu. Zirejesheni bakora ili wenetu wasome.
Tayib.
Tayib. Ya salam, ya salam.
Ya salam. Unanikosha sana.
Naam.
Unanigusa sana Mbaru. Mashallah. Manake una mahadhi tunayatoa. Mashallah. Hiki ni kipaji kikubwa sana.
Alhamdulillah.
Na hii ni dhahiri kuwa Pemba tuna watu wenye vipaji, tuna vijana wana vipaji, lakini nasema hawajapata fursa
za kuvitumia.
Za kuvitumia na zile fursa hata za kuonyesha vipaji vyao.
Naam.
Lakini kwa kweli nasema we ni mtu na nusu.
Alhamdulillah.
Kila shairi na mahadhi yake. Yaani nilijihisi kama niko Sudani hivi. Kila ukita bahari katika hii bahari. Habari nzito sana.
Asante.
Asante. Una chochote kwa Baba Sara hapo katika shairi lake hili, zirejesheni bakora?
Zirejeshe bakora.
Manake vijana ukimuuliza 10, ukimuuliza moja na kujibu 12.
12. Je, ukimuuliza 2 atajibu ngapi?
Naam, bila shaka bakora ni sehemu katika malezi na makuzi mazuri.
Naam.
Hata mara nyingi ukiona mtu kapinda sana, basi bakora ilitumika. Na ni suna hasa mzazi ambaye anayeweka kibakora ndani akakipachika mahali kwa ajili ya kumlea mtoto.
Ndio.
Kidogo unamchapuza chapuza, unamfundisha, unamkataza na mambo kama haya. Tunakushukuru kwa kuwa nasi na kuendelea kuichagua Al Fatah TV Online na kutangazia moja kwa moja kutoka visiwani Zanzibar. Tulikuwa na kipindi cha Raha ya Tungo Zetu, na bila shaka umefaidi na umeweza kufaidika na shairi hili Bakora Zirejeshwe. Mughani wetu alikuwa ni Mbaruku Musa au Mbaruku mtoto wa Musa. Shairi hili limeandikwa na kutungwa na Baba Sara kutoka mkoani Kisiwani Pemba. Hatuna la ziada, tukushukuru sana na usikose kuwa nasi tena.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, Kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AL FATAH Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.